Arusha.
Nashukuru sana Sechelela Kongora. Shirika lisilokuwa la kiserikali la Marekani la Jhpiego linalofadhiliwa na Bill and Melinda Gates Foundation linashirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kutekeleza mradi wa ongezeko la watu katika miji mikubwa sita ya Afrika Mashariki. Akizungumza mara baada ya kuzindua programu hiyo ijulikanayo kama The Challenge Initiative jijini Dar es Salaam, mkuu wa miradi wa Jhpiego Dr. Danstan Bishanga amesema watatoa fedha katika kila halmashauri na wataangalia zaidi watu wa kipato cha chini waishio mjini ili kuboresha afya za mama na watoto. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa kinga za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Janet Mgamba amesema wametenga shilingi bilioni 14 katika bajeti ya mwaka 2017 2018 za kutekeleza mradi huo utakaoendelea hadi miaka 3 ijayo.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tulichofanya, kwa mfano, kwa Dar es Salaam huwa kuna kipindi cha kutengeneza bajeti ambacho kinahusisha ngazi za halmashauri kutengeneza bajeti kulingana na mahitaji. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kwenye kuainisha mahitaji ya uzazi wa mpango katika manispaa za Dar es Salaam kwa wakati wanatengeneza bajeti yao. Kwa hiyo baada ya kuwa wameainisha, wanaainisha mahitaji, alafu katika yale mahitaji, kwa sababu ya ufinyu wa bajeti ya mahitaji yote hayawezi kupata pesa kutoka kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo wanaweka pesa kiasi fulani kutoka kwenye bajeti ya serikali, alafu wanaainisha mahitaji mengine ambayo hayajapata bajeti. Tunachofanya sisi kama mradi, tunaongeza hela sawa sawa na ile walioweka wao.
Hasa unalenga ni namna gani ambavyo tutaboresha jamii, especially kina mama, kuhusiana na kuweza kupanga vizuri uzazi wa mtoto. Kwa hiyo unalenga hasa masuala ya uzazi wa mpango, na umeanza tu katika mji wa Dar es Salaam, lakini lengo la hawa wafadhili wetu wa Bill na Melinda Gates Foundation ni kuweza kupeleka mradi huu pia katika miji mingine mikubwa.